Maafisa sita wa idara ya magereza walifikishwa mahakamani leo ambapo upande wa mashtaka uliomba wazuiliwe kwa siku 30 kukamilisha uchunguzi. Sita hao wakiwemo afisa msimamizi wa gereza la Kamiti Gerald Mutembei, naibu wake Joseph Longorianyang na maafisa wengine wanne waliokuwa zamuni wakilinda na kuangalia kanda za CCTV katika gereza hilo usiku wa tarehe 14 watasalia korokoroni hadi Jumatatu watakapojua hatma ya ombi la upande wa mashtaka. Mawakili wa washukiwa hao Cliff Ombeta na Danstan Omari waliwatetea wateja wao wakishikilia kuwa kuzuiliwa kwao kwa siku hizo zote huenda kukahujumu haki zao za kimsingi. Kufikishwa kwao mahakamani kwa sita hao ni hii leo kumefikisha idadi ya wale waliotiwa nguvuni kuhusiana na kutoroka jela kwa washukiwa watatu wa ugaidi kuwa 16 baada ya askari 7 kuwasilishwa siku ya Jumatatu, watatu hapo jana na 6 hii leo.
Is freedom from torture and servitude. Nothing else, Your Honor. And I invite my colleagues here to read the Constitution, to look at the authorities, and find that that is the only situation where you can address the issue of the Bill of Rights, Your Honor. Kindly.
It's a ruling on a preliminary objection raised by the respondents. The respondents, through their counsel, have raised a preliminary objection that this court lacks jurisdiction to entertain this matter. It has been submitted at length by the